Alama Media.
Simba! Hakuna matata. Na usajili unaendelea hapo.
Alama Media.
Ni hawatahudhuria ni
Soda jamani, soda hizo Pepsi. Jamani, msikae huko, tuje kununua vitu. Aisee. Tuje tununue vitu, tunaomba. Mbona mnakaa mbali? Eh? Tunaomba mje kununua vitu, mnakaa mbali, tunaomba. Hivi kwani hawakutoa hela? Wewe nunua vitu, kisha hela mchango. Nakwambia kwenye message una simu.
Hata simu ndogo message.
Wewe hela wewe.
Alama Media.
Yako mpenzi mtazamaji wa Alama Media popote ulipo, karibu katika heka heka za huku mtaani kupitia kipindi chetu cha Sports Comment. Na leo tumekutana na washabiki wa Simba Sports Club hapa, na hawa ni washabiki ambao wameamua leo kuonesha upendo au kushow love. Naam, kama unavyoona watatueleza kwa nini wamekusanyika na wako hapa kwa ajili ya nini, maana wenyewe wana maneno ya kusema hawa. Nikianza na moja kati ya mtu wangu wa karibu hapa, habari yako?
Salama.
Ndio. Kusudi hasa la kukusanyika leo hapa ni nini?
Kusudi yetu ya kukusanyika hapa ni mwenzetu mwanachama kupitia tawi la Simba Majengo CCM amepata na shida, yuko hospitali hapa, tunataka tukamuone tukamfariji pia.
Aha, kwa hiyo kusudi ni kwenda kumjulia hali mwenzenu ambaye amelazwa kule hospitali.
Ndio.
Utaratibu mnafanya kwa wanachama wote au ni huyu tu?
Yaani utaratibu wetu tunafanya kwa kila mwanachama ambaye tupo naye kwenye kundi letu la tawi la Majengo CCM, akipata shida yoyote au akipata shida ya kufiwa au shida yeye mwenyewe kupata matatizo ya kuumwa, lazima tukamjulie hali tukamuone.
Hakika natamani kuwa mwana Simba Sports Club kwa upendo huu wanaoonyesha. Asante, asante sana, asante sana. Naona nakaribishwa hapa, nakaribishwa kuwa moja kati ya wanachama wa Sports Club, Simba Sports Club. Na ninaye mpeza mwingine hapa. Nani mwenzangu?
Kwa majina naitwa Shirima.
Shirima.
Naam.
Wewe ni nani katika kundi?
Katika kundi hili wameniteua kama rais wa kundi.
Rais wa kundi? Aise, niko na president wa kundi hapa. Naam, Mr. Shirima, unawaambia nini wapenzi wa Simba Sports Club?
Kwanza nashukuru sana tunavyojitoa kwa pamoja, na kwa hili la leo nao watajifunza kitu, na nyewe waandishi wa habari mtajifunza kitu kwetu, na hata wale wa jirani zetu mnayowajua nao watajifunza kitu. Kwa hiyo leo ni kama tulivyojieleza kuwa tuna mgonjwa mwenzetu mwanachama anaitwa Nanzi, ndo tunamtembelea leo pale hospitalini. Vile vile hatutaishia pale kwa ule mwanachama mwenzetu, hata kwenye ile hodi amelala ule mwanachama mwenzetu, tumekubaliana tusambaze upendo kwa chochote tutakachokuwa nacho, iwe chungwa. Kwa hiyo ndio tumekubaliana hivyo, mwandishi wa habari.
Naam, na kauli mbiu yenu ni nini hasa?
Kauli mbiu yetu ni nguvu moja, kama ilivyo desturi ya Simba tunavyojiita nguvu moja. Kwa hiyo ndio hii tunataka tusambaze hii nguvu moja, na hatutaishia hapa, tunataka tujikusanye mpaka hapo tufike, tuje ili tawi letu la Majengo CCM siku moja na sisi tufike hatua tumsajili hata mchezaji mmoja kupitia nguvu zetu.
Naam, hii ni mpya kuwahi kutokea katika maeneo haya. I say, ni kwa taarifa yako mpenzi mtazamaji wa Alama Media popote ulipo, kuna jambo jipya limezaliwa kutoka hapa Tunduma. Nimesikia hapa na mwenyekiti Shirima amesema yeye kwamba moja kati ya malengo yao wao Kama Simba katika tawi hili la hapa Majengo wanasema wanajiandaa kutoa sapoti ya kusajili moja kati ya wachezaji wakubwa kuwahi kutokea barani Afrika. Sasa sijui, lakini hayo ni maneno yao, si yangu. Na tukitoka hapa tutaenda kuona zaidi na tutazungumza baadaye kidogo kuhusiana na namna ambavyo wanafuraha kuhusiana na usajili unaoendelea au timua timua ya kule Simba na namna wanavyoingiza watu wapya kabisa katika klabu ya Simba. Naam, ninaye baba hapa ni mkubwa kweli kweli, kama sio raia wa nchi hii huyu. Habari yako?
Mambo vipi?
Mambo yanakwenda Mambo yanaenda kabisa.
Shwari kabisa. Mambo mengine?
Mambo shwari kabisa.
Asante, asante.
Kusanyiko hili hasa lilianza mwaka gani?
Sisi kusanyiko letu ni endelevu. Sisi kama wana Simba Sports Club tawi la Majengo, kama walivyotangulia kusema viongozi, sisi tunakwenda kumuona mwanachama mwenzetu ambaye yuko pale hospitalini anaumwa, na hili swala ni swala endelevu, na ndio maana tunasema Simba nguvu moja.
Kuna kitu nimekisikia hapa nikawa najaribu kufikiri pengine unaweza kuwa na kitu cha kusema. Nyinyi fedha za kufanya haya mambo mnapata wapi?
Sisi tunaendesha michango mbalimbali kushirikiana na viongozi wetu na kushirikiana na wanachama unaowaona.
Na michango hiyo kweli itatosha siku moja kiasi cha kufikia kusajili moja kati ya wachezaji kubwa hapa Afrika?
Kama alivyosema rais wetu, si mchezo, na tuna mpango huo na tunakuahidi, tuna mpango, tutatoa support, tunakuahidi. Simba! Simba! Asante sana.
Naam, I say. Huyo alikuwa ni Jitu huyo.
Naitwa Mr. Big.
Napenda kumuita Jitu au Mr. Big wa Tunduma.
Asante sana.
Naam, na watu wako wengi na napata bahati hapa ya kukutana na moja kati ya mtu mashuhuri kweli kweli kwenye eneo la soka hapa Tunduma. Naye si mwingine huyo. Huyo, hebu ngoja asalimie kwanza, mpaka na salamu yake huyu.
Simba
nguvu moja.
Nimependa uwepo wenu wanachama wa tawi la CCM Majengo Group. Kama nilivyowaambia next wiki iliyopita, kama nimetokea Kongo, ni mshabiki wa Simba Sport Club. Leo nipo Tunduma, nimepata jambo la wanachama wenzangu wa tawi la CCM Majengo kwamba kuna mgonjwa. Nimeungana nao moja kwa moja kwenda kutoa kile nilicho nacho kwa mgonjwa wetu.
Lakini wewe umekuwa mtu mashuhuri kweli kweli na umekuwa una vitu vitu hivi. Hii idea uliipata wapi?
Mimi hii idea nimeipata sehemu mbalimbali nilizoweza kutembea kwenye michezo, sehemu nilizoweza kupita na kuona jinsi magrupu ya Simba yanavyotengeneza mfumo.
Kwa hiyo watu wengine ambao wanatamani kuipa nguvu Simba unawaambia nini sasa hivi?
Nawaambia waige kwenye Simba. Kama walivyosikia jana, tumejiunga na Vodacom Digital kwenye bando za Vodacom Tanzania. Ni kitu ambacho ni kimataifa kwa klabu ya Simba, kwa kitu kilichofanyika jana, kujiunga na Vodacom Tanzania bando.
Wow, na unaonekana pia ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa masuala yanayohusiana na Simba, maendeleo yake, lakini pia mambo mengi mengi tu kuhusiana na hili jambo. Leo tuna watu wengi wa kuzungumza nao hapa. Nafikiri wewe tutaongea tu, tutaongea. Najua shughuli yako. Naam kaka, habari yako bwana?
Salama kabisa.
Ndio, mbona umepoa?
Nimepoa kweli, lakini niko sahihi na niko freshi kwa ajili ya timu yangu ninayoipenda.
Ndugu wapenzi watazamaji, kwa namna halivyo kaka mwenye ndevu kama za kwangu hapa, natamani kusema naye kitu hapa ili aweze kupata furaha. Simba imeanza kufanya usajili kwa vitisho vikubwa sana.
Iko furu, iko furu naipenda, na iko furu, iko furu naipenda mno, na nimefika hatua kubwa kuliko mambo mengine.
Kuondoka kwa Chama katika timu ya Simba Sports.
Alama Media.
Mtazamaji wa Alama Media, kama nilivyokwisha kukueleza kwamba safari yetu ilikuwa ni ya moja kwa moja kufika hapa hospitali, na lengo kuu watu hawa wa Simba wamekuja kwa ajili ya kuja kuwajulia hali wagonjwa katika eneo hili, na hii ni tabia yao tu, wanafanya hivi kuonyesha upendo wao kama Simba Sports Club tawi la Majengo. Lakini pia wanaye mgonjwa humu ndani, licha ya mgonjwa wao watatembelea pia wagonjwa wengine na kuwapatia zawadi, maji, lakini pia watawapatia pole na fedha ikibidi. Hiyo ndio Simba Sports Club, na ninataka kuzungumza na mwenyekiti wao ili kusudi aweze kunena mawili matatu kabla ya kuingia hapo ndani. Ndio mwenyekiti, tuko katika eneo la hospitali na sasa bila shaka unajiandaa kwa ajili ya kuingia hospitali. Una lipi la kusema pengine?
La kusema tu ni shida yetu ni kwenda kumuona mgonjwa na pia kwenda kuwafariji ambao utakuwa kwenye odi ile ya mgonjwa, nao pia tutawafariji kupitia Simba Sport Club.
Asante sana, na mimi nisiwe na mengi ya kusema, tuingie ndani, lakini pia eneo hili ni wasii sana, wagonjwa huko ndani wanahitaji utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo tunapoingia licha kwamba tuna furaha, lakini pia tuingie katika hali ya kufuata utaratibu tafadhali.
Asante.
Asante. Bila shaka hao ni Simba, ni watu wasikivu, hawana rekodi ya kuvunja viti hawa.
Alama.